Ni wasaa mwingine tena, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache, na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu. Na hali ya baridi inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 22. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 18. Mwanza tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 18. Kilimanjaro tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 19. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14. Morogoro tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 19. Arusha tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15. Naam, ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida na nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Phares.